Hamjambo, hamjambo tena. Asanti, asanti. Tafadhali, halo, tafadhali tuweke mabango chini tuweze kuende. Asanteni, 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 tutulie, tuko na watu wengi hapa wangependa kuwasalimia. Asanteni sana Voi kwa kutokelezea kwa wingi. Hii uchaguzi ni jambo moja tu tutakuwa tunaangalia. Ni nani tunaweza amini kuleta mabadiliko ya kudumu ya kusaidia Wakenya wote. Ukiangalia ndivyo ujue ni nani, uangalie historia ya viongozi wale wanataka nyadhifa ya juu. Ukiangalia historia ya kinara wangu Raila Amolo Odinga, utaona ya kwamba umekula matunda ya kazi yake. Akawa jenerali wa mageuzi iliyoleta ukombozi wa pili. Tukapata Rais Mwai Kibaki, na wakati huo uchumi ukainuka, watoto wetu wakaingia shule, ukapata hiyo matunda. Na Raila yeye mwenyewe akajitolea kusema Kibaki tosha. Hata yeye angewania, tutulize hata vuvuzela tafadhali, angewania na tungekosa ukombozi wa pili. Pia katiba mpya, akawa jenerali wa kupigania katiba mpya, tukapata ugatuzi. Munayo hamna? Ile inakuzuia kula matunda ya ugatuzi ni wizi wa mali ya umma. Sasa mimi naomba tunaenda kwa ukombozi wa tatu. Ukombozi wa tatu ashawaambia ni wa kiuchumi, wa kuinua hali ya kiuchumi ya kila Mkenya. Hauwezi kuingia kukiwa na wizi, kukiwa na wizi wa mali ya umma, kukiwa na uporaji na matumizi baya ya pesa. Wakati huu kura yako iwe ni ya kutafuta yule atakayechunga rasilimali ya Wakenya na kuchunga haki za kila Mkenya bila upanguzi. Ukiangalia timu ingine, wale wapinzani wetu, utaona hawana historia ya kujitolea, hakuna kazi wamefanya, wewe ukakula matunda. Wanakuuliza kazi bila cheti za ile kazi wanaomba. Mimi namuomba safari hii tuseme kwa sauti moja, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Jambo la pili, tunashangazwa sana na utajiri wa mtu binafsi. Tajiri hata awe tajiri wa mwisho hawezi tosha kulipia wananchi mahitaji yao. Hawezi akasomesha watoto wetu, hawezi akaangalia matibabu ya kila mtu. Lakini pesa zetu, ile kodi tunalipa, tukiweka kwa kikapu moja inatosha mahitaji yote. Umesikia rais wa tano mtarajiwa akiwaelezea mambo ya elimu, mambo ya matibabu ya Baba Care na zile zote huduma mnataka, barabara, maji kadhalika. Tukichunga pesa yetu, pesa yetu ndio itatosha. Kwa hivyo nikimalizia, kumbuka tena hii kura unajipigia na kizazi cha kesho. Tunatafuta wale watachunga mali yenu, na timu sio ingine ni ya Baba na Martha. Baba na historia yangu pia unaijua, mimi sitaendelea. Nasema unielewe, mimi sichezi na sicheki masaa ya kazi. Nikiwa nyuma ya baba na hao wengine wote mnaona, tutawafanyia kazi. Kule kwetu mkoa wa Kati, safari hii tunasema hakuna mwingine, kura zote ni za Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Na sasa wacha halo, sasa nitamuitia Chief Minister kwa hiyo serikali ya Baba, Kalonzo Musyoka.
Che, che. Che, che. Nipe ngumi juu ya hewa.
Wezekana.